Wakazi wa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wametahadharishwa juu ya uwezekano wa kuvuja kwa mionzi ya nyuklia kutoka kinu cha kufua nishati cha Zaporizhzhia. Tahadhari iliyotolewa inafuatia taarifa mnamo siku ya Alhamis ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyesema kwa ulimwengu umenusurika chupuchupu janga la mionzi ya nyuklia baada ya kukatwa kwa umeme wa gridi ya taifa katika kinu cha Zaporizhzhia.
За час буде наших буде за Миргород.
Hali hiyo ilitokana na mashambulizi ya Urusi dhidi ya kituo jirani cha kufua umeme kwa makaa ya mawe kinachosambaza nishati kwenye kinu cha Zaporizhzhia. Wakazi wa mji mkuu Kiev wameonyesha hofu kubwa ya kutokea janga la nyuklia.
Я думаю, кожна мисляча людина зараз боїться. Всі бояться, тому що, знаючи нашого сусіда, знаючи те, на що він здатен, ми можемо розуміти, що можуть бути різні наслідки абсолютно того, що там відбувається зараз.
Nadhani kila mtu timamu anaogopa hivi sasa. Kwa tunavyomjua jirani yetu na uwezo wake, tunaelewa tunaweza kuwa na matokeo tofauti na kile kinachoendelea sasa hivi. Ndio maana kila mtu anaogopa. Hatuhofii kukatika kwa umeme, bali ikolojia ya eneo hili inaweza kubadilika.
Тому всі бояться, переживаємо так відключення світла, як того, що екологічна ситуація може.
Звісно, страх є в усіх, в усього світу.
Bila shaka kila mtu anaogopa, ulimwengu mzima unaogopa.
Дуже хочеться, аби все-таки ситуація повернулася в мирне русло, аби спостерігачі дістались до станції, аби нормалізувалося все з електропостачанням, аби потужності додаткові працювали і аби всі ми жили у безпечному.
Kwa hakika ninataka hali itulie na kuwe na amani tena, na ninataka wakaguzi wa shirika la IAEA wakifikia kinu hicho. Ninataka sote tuishi kwenye dunia salama.
Kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ndio kikubwa zaidi barani Ulaya na katika wiki za hivi karibuni kimekuwa kitovu cha wasiwasi wa kimataifa kutokana na mashambulizi yanayoendelea karibu na eneo kilipo. Urusi, ambayo vikosi vyake vilichukua udhibiti wa kinu hicho mnamo mwezi Machi mwaka huu, inailaumu Ukraine kuwa chanzo cha uchokozi na mapigano kwenye eneo hilo. Ukraine lakini inasema ni jeshi la Urusi ndiyo linavurumisha makombora bila kujali chochote. Kitisho kikubwa ni uwezekano wa kuvuja kwa mionzi ya nyuklia, mkasa utakaokuwa hatari kwa usalama wa maisha ya watu. Umoja wa Mataifa unataka upatiwe nafasi kwa waangalizi wake kukifikia kinu cha Zaporizhzhia pamoja na kupigwa marufuku kwa shughuli za kijeshi kwenye eneo hilo.